Karibuni sana KingoFarm. Sasa mada yetu ya leo hii ninataka niwaelekeze jinsi ambavyo unaweza ukamsaidia kuku ambaye anakuwa amevaa makoti. Kwanza kabisa tuanze na kuelewa kwa nini tunasema kuku anavaa makoti. Kuku ambaye amevaa makoti, wafugaji wengi sana wao wanapenda kumwita hivi japo sio jina la ugonjwa. Ni kuku fulani ambaye anakuwa ameshusha manyoya chini, anakuwa ameshusha manyoya chini. Unaweza ukaona hapo kwenye picha, anakuwa na muonekano kama huo hapo. Kwa hiyo ukiona kuku wako yupo hivi ujue ndio hao kuku ambao tunasema kwamba wamevaa makoti. Na sababu na hili tatizo huwa linawakumba sana kuku wa rika ndogo kama hii hapa, lakini pia hata kuku wakubwa wanapata kutokana na sababu ambazo nitakutajia hapa. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inaweza ikawafanya kuku wako wavae makoti pale ambapo unakuwa umewabadilishia chakula. Unaweza ukaona kwa mfano au kuku wetu sisi tumewabadilishia chakula hiki ambacho tumekitengeneza kwa kutumia kanuni ambazo zipo kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hawa chotara hawa hapa tumefuata taratibu zote na chakula bora kabisa, tumekianika vizuri kabisa. Sasa endapo utafanya makosa pale ambapo unakuwa unataka uwabadilishie kuku wako chakula, mfano labda usiweke kiwango cha protini sahihi ambacho kinahitajika, ukazidisha au ukapunguza, usiweke madini kiwango sahihi, kuku wako lazima watavaa makoti. Lakini pia unaweza ukapata kanuni nzuri kabisa kutoka kwa KingoFarm, bado kuku wako akavaa makoti, ukawa umefanya makosa sehemu ndogo sana, labda hujaanika chakula, pumba hujaanika, umewapa pumba ambazo zimevunda, umewawekea labda ma DCP ambayo yame expire. Kwa hiyo unahitaji umakini sana pale ambapo unakuwa umewabadilishia kuku wako chakula. Usipofanya hivyo kuku wako wataweza kupata kuvaa makoti. Na sababu ya pili ambayo inaweza ikasababisha kuku wako kuvaa makoti, kabla sijawapa solution nawapa kwanza sababu. Sababu ya pili ambayo inaweza ikasababisha kuku wako kuvaa makoti ni magonjwa. Endapo kuku wako wameumwa kwa muda mrefu bila ya kupata suluhisho. Mfano ukiingia bandani kwako, mfano ambao ni halisi kabisa, utakuta kuku wengi wamerundikana kwenye kona hivi, kuku wagonjwa pale. Wale kuku usipo watibia mapema, mwisho wa siku wanakuja utakuta wamevaa makoti. Na hiyo inamaanisha kwamba kinga zao tayari zimeshashuka sana, zimeshuka sana chini. Sasa unahitaji kuzibusti ili ziweze kwenda juu, waweze kukaa sawa. Na sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kuku wako kuvaa makoti ni kuhara maji. Kuna yale mabanda ambayo huwa unaona banda haliwezi likawa kavu kama ambavyo hili lipo kavu, unakuta muda wote linaloana. Sasa hicho kitu kinaweza kikapelekea kuku wako wakavaa makoti safi kabisa. Na sababu nyingine ni udumavu. Endapo kuku wako watakuwa wamedumaa, unaweza ukaona unamkuta kuku ambaye ana miezi 2 ni kama vile kuku mwenye wiki 3, mdogo, ana manyoya mengi, basi hiyo sababu pia inaweza ikawafanya kuku wako wakavaa makoti vizuri kabisa. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya kuku wakavaa makoti. Na muda mwingine baridi kupitiliza. Kama kuna baridi kupitiliza, utakuta kuku wako wanavaa makoti. Na hapo tunashauri unaweza ukawapa pilipili, ila nitakuja tena hapa kukuambia au kukushauri namna gani ufanye ili uweze kuwanusuru kuku wako waliokuwa tayari wameshavaa makoti. Kwa hiyo endelea kunisikiliza, lakini mwanzo kabisa nakwambia kwamba unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp, kundi la mafunzo ambalo tunaelekeza namna ambavyo unaweza ukawafuga kuku tokea vifaranga mpaka wakubwa. Ada ni 8,000 kwa muda wa miezi 2, lakini pia tunavyo vitabu mbalimbali ambavyo kwanza vitakuongoza jinsi ya kuwafuga kuku tokea kifaranga mdogo mpaka mkubwa. Kama unataka kufuga kuku wa kienyeji, tutakuelekeza jinsi ya kuwazalisha mpaka unawafuga wanakuwa wakubwa.
Kuku chotara kama hawa hapa. Mle utajifunza vitu vingi sana, ikiwemo na kuna kanuni bora sana za kuchanganya chakula kwa ajili ya kuwachanganyia kuku wako chakula, kama sisi hapa ambavyo tunafanya hizi kanuni. Sisi pia hapa tunazitumia, umeona, kutengeneza chakula. Ndio maana unakuta kuku wetu wanachangamka hivi na wanakuwa vizuri kabisa, na utapunguza sana gharama kiasi kwamba hata ukiingia sokoni kwa bei yoyote ile utauza na utapata faida. Kwenye safari ya ufugaji utapata vitu kama hivyo hapo. Lakini pia tunacho kitabu cha ufugaji wa broiler. Sisi pia hapa shambani bwana tunawafuga broiler vizuri kabisa. Umeona, ningekuonyesha kwenye hili banda hili hapa, ni wafugaji wa broiler wazuri kabisa wa muda mrefu. Tunawaelewa broiler vizuri kabisa. Ukitaka kuwauza broiler wako siku ya 24, basi tunacho kitabu cha ufugaji wa broiler ambacho kitakusaidia. Kitakupa mbinu za kuwafuga broiler ili wauze siku ya 24. Lakini tunacho kitabu cha kutengeneza tiba za asili. Jinsi sisi tunatumia tiba za asili tu ambazo tunafuata kupitia kitabu chetu sisi wenyewe. Kitakuelekeza jinsi ambavyo utaweza kuzitumia hizo tiba, kuzitengeneza, lakini pia kutibu magonjwa mbalimbali hata yale ambayo hayatibiki, kwa mfano gumboro, ndui, mdondo, vyote mle tumeweka tiba zake, na magonjwa mengine ya kawaida kama typhoid, coccidiosis tumeweka mle tiba zake. Kitabu chetu kimoja gharama yake ni shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Sasa kwenye hiki kipande ninakuja kukupatia suluhisho ya kitu ambacho inatakiwa ufanye. Kwanza tuanze na tiba ambayo utakuwa unawawekea kwenye maji kuku wako ambao wamevaa makoti. Hapo utahitaji mlonge, majani yale ya mlonge. Utahitaji kubrendi jagi moja, lakini pia utachukua majani ya mpapai matatu, utakuja utachukua aloe vera tatu zile mzima zile pale, utachukua kitunguu saumu na tangawizi, utabrendi huu mchanganyo, utaweka kwenye maji lita 10, utawekea kwenye maji lita 10, utakuwa unawapa kuku wako. Sambamba na kufanya hivyo, hiyo haiwatibu tu, lakini ishu kama kilikuwa labda ni chakula kilikuwa hakina ubora, inatakiwa upate chakula chenye ubora. Kama ulichanganya changanya tu wewe mwenyewe, basi tuone hata sisi KingoFarm tutakuuzia kitabu ambacho kitakupa kanuni sahihi ya kuwachanganyia chakula kuku wako. Umeona? Na muda mwingine sababu pengine waga inakuwaga kwamba unakuta mtu anachanganya chakula cha dukani na pumba. Kwa hiyo ukiacha kuchanganya chakula cha dukani na pumba ukawa unawapa cha dukani tupu, basi kitakusaidia. Na kuku huwa wapewi pumba tupu. Kama ukiwapa pumba tupu unaweza ukapata hiyo shida. Kwa hiyo nitakuwa uondoe kile chanzo, na kama wanaumwa kuku wako nitakuwa ubaini wanaumwa ugonjwa gani, umeona, ili uweze kuwatibia. Kama umetumia tiba za dukani nyingi bila mafanikio, basi unaweza ukageuka upande wa pili ukaja kutumia tiba za asili. Na kama umetumia tiba za asili utaenda tiba za dukani. Ila mimi nasema mtu ukikuta unatumia tiba za asili kuku wako hawaponi, shida inakuwa ni kwamba unashindwa kuweka mchanganyo sahihi wa hizo tiba, lakini pia una labda tiba ambazo unawapa sio tiba za ule ugonjwa ambao kwa hiyo unaweza ukaona kama kuku wako utawachanganyia vizuri kabisa tiba yao, basi utopata hiyo shida. Na sisi KingoFarm hivi vitu vyote tumeviandika kwenye kitabu cha tiba za asili. Ukiwa nacho basi kitakusaidia ili uweze kuwatoa makoti kuku wako. Asanteni na kwaherini.